Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti. Kama nilivyokuarifu, hii leo tunaweka kaunti kwenye mizani na tunakuuliza, je, ungempa gavana wako na serikali ya kaunti alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu? Je, ungempa gavana wako na serikali ya kaunti alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna mmoja hajasema jina lake, lakini anasema gavana wa Kitui nampa 30, nadhani ni asilimia 30 kwa sababu barabara za Kitui mpaka Kavisuni Market ni mbaya sana, watu wanapoteza maisha sababu ya ajali na snake bite. Justin Charo kutoka kaunti ya Kilifi anasema gavana nampa 1% pekee, bado hajafanya maendeleo, mawaziri wake wako ofisini hawaendi mashinani. Katana kutoka kaunti 003 ambayo bado ni kaunti ya Kilifi anasema nampa gavana Mung'aro asilimia 50, maneno ni mengi kuliko vitendo. Mwingine hapa kutoka Nyamira anasema anampa gavana wake 5%. Jumbe ni nyingi tu, lakini hapa studioni pia tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa ni vipi ambavyo magavana na serikali za kaunti zinaweza kutekeleza majukumu yake vizuri zaidi. Na tuko naye David Wangoi ambaye yuko hapa karibu nami, ndiye mwenyekiti wa wafanyabiashara katika eneo la Nyamakima hapa Nairobi. Karibu naye ni Duncan Ireri ambaye ni mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Embu, naye Dionysius Waithera ambaye ni mwakilishi wadi wa Githurai, nasema ni Githurai ya Nairobi sio ya Kiambu, naye Edward Rioba ambaye si mgeni hapa ndiye mwenyekiti wa bunge la Wazalendo nchini. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda nianze na mfanyibiashara hapa, manake ni juzi tu ambapo ule mswada wa fedha wa kaunti ya Nairobi umeletwa kwa umma ili kuweza kujadiliwa, ambapo kuna baadhi ya ada ambazo zimependekezwa. Wewe kama mfanyabiashara wa Nyamakima unaweza kumpatia Gavana Sakaja alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu?
Asante sana Mheshimiwa Kapombe kwa kuwa na mimi hapa na kuniambia nikuje at least tuongee na wananchi na niwakilishe wanabiashara wa Nyamakima. Wanabiashara wote wa Nyamakima mahali mko, na wasalimia nyinyi wote. Pia nimetoka kaunti ya Kiambu, mahali nimezaliwa, pia nawasalimia wote. Ningetaka kuongea kidogo kuhusu huo mswada wenye uliletwa na ukapitishwa. Sisi kama wanabiashara hatuna shida na huo mswada. Ile shida tunaweza pata ni kupata ile pesa sisi wenyewe tunatoa kama ada, sababu ni jukumu letu kama wanabiashara kulipa kodi. Na kama serikali inaweza chukua hizo pesa izitumie vizuri, sisi hatuna shida yoyote. Shida yetu itakuwa hiyo pesa sisi wenyewe tunafanyia kazi kwa ugumu, alafu hiyo pesa tena inachukuliwa inaenda inatumiwa vibaya. Hiyo ndio ile shida sisi tunaweza kuwa nayo. Kwa hivyo kulipa kodi hiyo sisi tunakubali. Vile pesa inatumika ndio tutaangalia zaidi.
Aha, lakini kuna watu wengine hapa wanalalamika, wanasema japo wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na huo mswada wa fedha, wanahisi kwamba zile ada nyingi ambazo zimeongezwa kuhusiana na hata kuegesha magari ziko juu sana. Katika kaunti ya Embu, Mheshimiwa Duncan, watu wanasemaje? Madam Cecily Mbarire, utendakazi wake uko vipi?
Asante sana Mheshimiwa Kapombe kwa kuwa nami hapa safari ya pili. Nakumbuka ya kwanza tulikuwa hapa Mwenge wa Counties, tukakuwa hapa na tukaongea sana na tukapeana matumaini ya kwamba tunaendelea vizuri.
Naam.
Kwanza niruhusu salimie watu wangu walionichagua, inaitwa Evurore Ward, ndio ward kubwa sana, second biggest rural ward katika Kenya mzima, na watu wa Embu County na wananchi kwa jumla wanasikiza radio, I mean TV ya Citizen. Niseme utendakazi wa gavana wetu ni wa kipekee. Tumempenda sababu Kutoka mahali tulikuwa, mimi nimeserve katika nyadhifa tofauti. Nilianza kama councillor, nikakuwa chairman wa Mbeere County Council. Sasa hii nikakuwa is my second time kama MCA. Kwa hivyo tulikuwa tumezoea kazi ya Wambora, na sasa nikiweka kwa mizani kazi ya Wambora na ya Cecily, hata huwezi linganisha.
Lakini sasa tunaongea kuhusu Cecily, mwaka mmoja, tuachane na Wambora, yake yalipita.
Cecily sasa hiyo mwaka okay.
Huu mwaka mmoja, yale yote ambayo mlikuwa mmesema ule wakati ambapo tena mlikuwa wa kwanza kaunti ya Embu ambayo tuliwaangazia kwenye Mwenge wa Kaunti, kulikuwa na maswala ya pending bills, kulikuwa na maswala ya maafisa wa afya katika kaunti hiyo ambao walikuwa wanataka mazingira bora zaidi.
Haya, asante. Ehe.
Labda unaweza kutueleza kufikia sasa kama mwakilishi wadi katika kaunti ya Embu, hata hizi pending bills zenyewe suppliers wamefurahia, kuna asilimia fulani ambayo imelipwa?
Asante. Kile kitu amefanya, ameweza kulipa kama asilimia 40 ya pending bills, Around 40%, ili ambapo ilikuwa inakuja kama 600 million katika zile zilikuwa zote zikiwa 2 billion.
Naam.
Na katika mambo ya afya ameweza kukimbizana nayo kabisa. Unakuja kupata hospitali zetu sasa zinapata dawa. Katika ile pando mambo ya afya ile tunaita public health, mji wa Embu saa hii unaenda kukaa ndio the cleanest, sababu nimetembea tembea hizi matauni mingi, mji wa Embu inakaa nao ndio one of the cleanest towns we have in this country. Ni ile juhudi ameweka, manake ameweka watu ambaye wanajali kazi, kama ule pengine chief officer ule anasimamia hiyo maswala, unampata hata jioni, asubuhi anashughulika na hiyo maneno.
Naam.
Tukiangalia maneno ingine ya sisi kama wawakilishi wondi imetufurahisha ni kwamba yeye haingilii ile tulikubaliana inaitwa Ward Development Fund. Ile Ward Development Fund ni kitu ambaye imeweza kutusaidia sana kule mashinani.
Naam.
Zile shinda kidogo kidogo zinapata mwananchi, pengine kuna kandaraja kamepomoka, kuna culvert, kuna dispensary, pengine mlango imevunjika, choo, hizo vitu ndogo ndogo ametuachia sisi kama wakilishi wondi.
Naam.
Na ndio naona sasa, unajua kuna kazi ya gavana na wakilishi wondi kwa mwananchi, ataona kazi ya kaunti inaendelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunampatia kongole, tunasema aendelee hivyo hivyo, manake ni mtu wa kusema na kutenda.
Aha. Dionysius, kama mwakilishi wadi wa Githurai, je, una hisi vipi kuhusiana na utendakazi wa Gavana Johnson Sakaja? Kumekuwa na hili swala la dishi na kaunti ambayo imejadiliwa sana mtandaoni, wengine wakisema kwamba wengine saa zingine chakula kinachelewa na watoto wanapata tabu. Je, hii miradi ya Gavana Sakaja mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu inaendelea vipi?
Asante sana. Habari yako Mashirima Kapombe? Naitwa Dionysius Mwangi Waithera, mama wangu wa soko ambaye kwa neema zake Mwenyezi Mungu MC wa pale Githurai 44, na pia asante kwa wakati huu. Nikizungumzia kuhusu scorecard ya Governor Sakaja, naweza sema of course wakati mtu yoyote ako katika uongozi na amepewa ile nafasi ya kuongoza, hakosangi makosa yake kidogo. Kwa hivyo ni ngumu sana kupatia mtu ambaye amechaguliwa 100%. Lakini nikipima Governor Sakaja, kuna zile vitu zinampea alama za juu zaidi. Ukifika sasa ni mambo ya bursaries, WDF, mambo ya miradi zenye ameanzisha kwa hiyo mwaka mmoja, ni vitu ambazo zinaweza mpatia alama za juu. Lakini sasa ikifika ni pale pande ya pending bills, kulipa, corruption kidogo pale kwa county, kwa City Hall, unapata kidogo hizo zinamrudisha chini. Kwa hivyo anaweza mpatia 70, anaweza mpatia 70%. Na nikienda direct kwa ile swali ambayo umeniuliza kuhusu dishi na county, utaweza pata kuna miradi mingi sana Governor Sakaja ambayo ameanzisha kwa huo mwaka mmoja tangu aapishwe, na pengine kwa sababu ya kushika miradi mingi kwa pamoja, unapata zingine ziko na kuteleza kidogo ama changamoto zake kidogo, na pia hatuwezi kosa siasa pale ndani. Lakini for the first time in the history of Kenya, kama kuna mradi ambayo Governor Sakaja ameanza imeguza sio Kenya peke yake, lakini ni hata ulimwengu wote kwa jumla, ni huu mradi wa Dishi na County.
Na tunatarajia kulingana na ile plan iko na ile budget imetengewa, sisi kama wakilishi wodi wa Nairobi, na tumehakikisha tutakuwa tunahakikisha kwamba ni mradi ambao uko na budget yake kila mwaka tunapata budget yake ili iweze kuwa mradi ambao utakuwa sustainable. Huu ni mradi ambao utakuwa mradi wa kukumbukwa na generation ambazo zinakuja, kama vile tumeishi kukumbuka Moi na maziwa ya Nyayo.
Naam.
Huu mradi wa Dishi na County kama utaenda ambapo umepangwa bila kuingizwa siasa, ni mradi ambao utakumbukwa sana na watoto wetu.
Aha.
Yes.
Naam. Rioba, wewe kama mwenyekiti wa bunge la Wazalendo nchini unaweza kuangazia kaunti ya Nairobi, kaunti inayotoka ya nyumbani ya Migori na pia kaunti zingine hapa nchini. Je, wananchi wanahisi vipi kuhusiana na utendakazi wa magavana mwaka mmoja, na tukianza na Nairobi?
Asante Mashirima kwa kunipatia nafasi hii ili uweze kujadili mambo ambayo ni machache tu ambayo tunajaribu kuwafungua Wakenya macho kidogo waweze kuona. Mimi ni katibu mkuu wa Bunge la Wazalendo Kenya, na nimekuwa nikifuatilia utendakaji sio wa gavana tu wa Nairobi peke yake, hata magavana wengine. Nikianza na gavana wa Nairobi, nimesikia ndugu yangu hapa amempatia 70%. Ai, ndugu yangu, yaani unaogopa hata kuchapa? Sema ukweli. Sema ukweli. Mimi nataka kusema hivi, Gavana Sakaja bado. Hakuna haja ya kudanganyana, tuelezane ukweli. Gavana Sakaja bado tena sana sana, kwa sababu naanza kwanza mambo ya kazi.
Naomba simu zote ziwe.
Ameajiri watu kazi zaidi ya 3,500 nimeona juzi. Lakini kilichonishangaza ni kitu kimoja. Wengi wa watu hao ambao wameajiriwa wametolewa nyumbani, si Nairobi. Unajua sisi watu wa Nairobi tunajuana. Kwa sababu kuna Maringo, kuna Jericho, kuna wapi. Yaani tunajuana. Ukiona huyu mtu kabisa unajua huyu si Nairobi. Hata tembea inakuonyesha huyu si wa Nairobi. Hata tembea inakuonyesha huyu si wa Nairobi. Kwa sababu hata kati anataka kuvuka barabara unamwangalia anaangalia kushoto, badala ya kuanza kulia aende kushoto. Unajua huyu kabisa si wa Nairobi.
Dionysius anakusikiza, ataweza kujibu kama ni kweli.
Umenisikia? Hayo ndio mambo Sakaja amefanya. Lazima tuelezane ukweli. Hiyo ni moja. Pili, Sakaja ana tabia moja akiwa anakwenda kanisani. Akiona mama ana shida anamuita, nitakusomeshea mtoto, nitakulipia school fees. Akishalipa mara moja, Sakaja haonekani tena. Mama anakuwa kila siku kiguna njia kwenda City Hall.
Sasa naomba tuangazie yale majukumu ya kaunti, maanake sasa ukimtaja sana ni Dionysius peke yake anaweza kumtetea, maanake yeye tu ndio mwakilishi wadi ambaye yuko hapa Rioba.
Ngoja. Ndio hayo sasa, ndio hiyo ni mojawapo. Ngoja, ngoja, ngoja nisikilize, ndio nakuja sasa. Unajua hayo ni mambo ya jumla, ni mambo ya jumla. Kwa mfano
Tuangazie majukumu ya kaunti.
majukumu ya kaunti ndio nakuja hapo sasa. Bado majukumu ya kaunti hajafanya vizuri. Kwa sababu gani? Sakaja tumejaribu kama sisi Bunge la Wazalendo, umenisikia, kumwandikia barua. Nimeshampelekea kwake barua mbili. Naambia Sakaja, tunaona kuna shida sehemu fulani, tunaomba tukae tuelezane, kwa sababu unaweza kuwa upo lakini kuna mambo huyaelewi. Tukwambia hapa kunaenda hivi ili Sakaja tuweze kufanya kazi. Lakini Nairobi ukiangalia mpaka sasa hivi, sikudanganyi, Sakaja hajafanya chochote. Na hakuna kaunti ambayo angeweza kuiwini Nairobi, kaunti ambayo mtu nani gavana anaweza kuwini Kenya hii kama Nairobi. Kwa sababu gani? Nairobi unajua tayari ilishajengwa. Ni mambo machache machache sana unafanya. Hebu angalia kwa mfano mitaro. Sasa hivi wanasemekana mvua El Nino inaweza kuja muda wote. Hatujui ni lini, lakini inaweza kumwagika muda wote. Lakini ukiangalia matope yameziba mpaka juu. Na hao watu wamewaajiri.
Lakini wacha nimtetee kidogo kuhusiana na hilo swala la El Nino, manake nimeona baadhi ya miradi inayoendelea ambapo mitaro inachimbwa ili kuhakikisha kwamba maji yanapita sawa sawa.
Ngoja ngoja subiri. Ngoja.
Dionysius, tuambie, manake wewe ndio unakaa katika bunge la kaunti, haya mambo ambayo nitakupatia fursa, manake umemshtumu sana.
Mimi sijamaliza. Nimemchapa sana.
Tumpatie nafasi Dionysius aweze kusema kama hayo mambo ambayo unadai ni ya kweli.
Kidogo kidogo nitakosa kukubaliana na rafiki yangu, lakini pande nyingine pia nitakosoa huo mradi wa au vijana ambao ama watu ambao tumeajiri hapa Nairobi kwa county. Lakini ningetaka kusema kwa saa hii kama kuna kitu governor amefocus nayo ni kuhusu hii employment ya hawa vijana 3,500. Unakumbuka ya kwamba wakati tulikuwa na Governor Kidero aliingia akaajiri watu, Gavana Sonko akaingia akaajiri watu, Kananu akaingia akaajiri watu, Badi na NMS wakaingia wakaajiri watu. Kwa hivyo kidogo ni changamoto kwa Gavana Sakaja, haezi futa wale watu ili pia yeye aajiri watu wake, lakini ameweza kuangalia mahali anaweza leta hao watu. Ndio maana amepitia hii upande ya hawa vijana 3,500. Na hawa vijana 3,500 tayari washaanza kazi ya kuweza kuhakikisha kuwa mitaro yetu na usafi wa Nairobi uko salama na unazingatiwa. Ile tu kidogo ningeongea kuhusu hao vijana ambao wameajiriwa. Sitasema ni wa Nairobi, sitasema si wa Nairobi, kwa sababu pengine kulikuwa na verification ambayo ilikuwa inafanywa ndio huyo mtu aweze kupata kazi.
Lakini sasa wewe ni mwakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Nairobi.
Yes.
Ukisema huwezi kusema kama ni wa Nairobi ama si wa Nairobi, basi tumuulize nani?
Sababu ni hii. Wakati hiyo link ilirushwa, kwa sababu saizi hakuna kuajiri watu hivi kama kitambo, lazima watu wa apply job online. Kuna mahali watu walikuwa wanaambiwa jaza wewe umetoka ward gani, lakini hakuna mahali kulikuwa jaza wewe kura yako ni ya wapi. Kama uliangalia hiyo link ambayo ilikuwa inatumwa na ambayo watu wetu walikuwa wanatumia kuapply hizi kazi, ulikuwa unapata kuna jaza hii, jaza hii, alafu jaze wewe umetoka ward gani. Unaweza kuwa umetoka Githurai lakini kura yako si ya Githurai. So ile kitu tungeangalia hapo ni huyu mtu anapigia kura wapi, ndio tuhakikishe matwaka ya rafiki yangu yenye anasema tumepatia watu wa Nairobi kazi izingezingatiwa. Lakini kwa saa hii kulikuwa na wale watu walikuwa wanafanya hizo verification, na mimi kama MCA singekuwa pale, kuna hiyo board, hao ndio tungetaka kujua kama waliconsider ama waliangalia huyo mtu anapigia kura wapi. Hiyo ndio maana nikasema hapo sitauguza sana. Ile kitu nitaguza kwa hao watu ni moja, na personally kwangu kama MCA wa Githurai nilisimamisha. Walikuja Githurai wakaanza kufanya kazi, nikapiga simu nikasimamisha. Kwa nini? Hatutaki hawa vijana wakuje wakuwe ni kama wale wa kazi mtaani. Kila mtu Kenya alikuwa anaona watu wa kazi mtaani ni kusimama na vifagio, masaa inaenda, time inafika, wanapewa mshahara. Sisi tungetaka hawa vijana wameajiriwa na governor na huku Nairobi County wakuwe ni vijana ambao wanafanya kazi. Wakuwe ni vijana wako na tools. Kama saa hii kuna changamoto ya tools. Unapata vijana ni 20 kwa wodi moja, lakini vijiko ni 2. Sasa wamesimama pale wanagojeana, wewe toa yako, ukimaliza nipe tani yangu. Hiyo ndio ile kazi hatutaki ifanyike Nairobi. Tunataka hawa vijana wafanye kazi, kukuwe na coordination mzuri kutoka kwa ward administration kwenda kwa MCA kwenda kwa sub county administration, kuhakikisha hawa vijana wamepewa mandate ya kufanya ile kazi na wako na tools. Kama sasa wameacha vita kubwa sana pale Kahawa West kwa MCA Clement, wameenda wametoa takataka yote kwa mtaro, wameiweka kwa barabara. Sasa watu saa hii wanaumia na hii takataka imefunga barabara, inaumiza wauzaji. Mimi kwangu niliwaambia msitoe takataka kama hatujui ni lori gani itabeba, itatolewa hapa after siku ngapi, na tupatie pia hawkers wale wanauzia kwa hizo mitaro juu kuna hawkers, tuwapatie notice ya kuambia kesho tutaosha ama tutafagia hii mtaro. So ile coordination kidogo ndio imebaki ili tuhakikishe mtaa yetu imekuwa mzuri.
Naam, na wakati ambapo tunaangazia wale ambao wanafanya hizi tafiti, maana zimekuwa mbalimbali ambazo zimetolewa. Kuna zile ambazo zinaweka zinampatia nafasi ya juu gavana wa Embu Cecily Mbarire pamoja na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, gavana wa Isiolo Abdi Guyo, lakini ukiangalia zingine nazo zinafanya tofauti. Kuna nyingine niliona ni gavana wa Kakamega yuko juu akifuatwa na mwingine. Nikikuuliza wewe Mheshimiwa Duncan, unapotazama hizi tafiti zinazofanywa unaziamini ama unaamini ile ambayo inakufaa wewe?
Kwa kweli sisi tumekaa kwa hii siasa kwa muda mrefu, Mashirima Kapombe. Na kuna vitu tumeona zinatengenezwa. Tulipokuwa bungeni hiyo kipindi ilikwisha, kuna wenzetu walikuwa naenda hata wanakuja kupewa trophies hapa Nairobi ya kwamba best performing MCA sasa wako nyumbani. Wengine walikuwa kuna hizo huwezi amini. Kwa hivyo sisi ndio tunasema wale watu wako na kile kipimo ya ukweli ni mwananchi yule anafanyiwa kazi. Manake yule mwananchi anafanyiwa kazi, huyo ndiye anajua ni yapi inatendeka. Unapoangalia utendakazi wa wengine unatilia shaka vile atakujaje juu. Na ukisikia mkikutana hata kama katika chama yetu kama MCAs ile CAF, tunajaribu kuulizana kwenu mnafanya namna gani. So ukiona huyo gavana anawekwa juu na hili hali Mambo yake hata ashughuliki ile iko mashinani, unajua hii pengine ni ya kununua.
Naam.
Na ndiposa tunasema hizi vitu, I don't know vile inaweza kuwa regulated, ile tuwe na a serious watu wa kukusanya hizi maoni, iwe ni watu serious ambayo tunaweza kuamini.
Naam.
Maanake itakuwaje wewe umefanya utafiti wako, unakuja unasema Cecily Mbarire ndiye number one.
Number one.
Mwingine anakuja ameweka Cecily Mbarire ako namba 33. Ingine inakuja ako namba 13. Meaning itafanya hata mwananchi akose imani na hii zile utafiti.
Naam.
Manake ni vizuri kuzifanya vile inavyofaa. Sababu mwingine ataamuka sababu ameambiwa na maybe some people na ningetaka nionekane niko juu, anaenda anafanya. Na ndio mimi kila wakati naamini ile utafiti ya ukweli ni ile ya mwananchi anayefanyiwa kazi pale.
Naam.
Ukiniuliza kama mimi wa Embu ama yule mtu anatoka pale atakwambia kweli ni hii. Sababu hizi zingine hatujawahi. Kama sasa nasikianga watu wamefanya utafiti. Nimekuwa nikitembea kwa wodi yangu na madam, wodi yangu iko na watu wengi ni 57,000. Mimi naulizanga mtu ni nani ashawahi ulizwa maoni yangu vile nafanya kazi? Hakuna mtu ashawahi niambia ameulizwa ya governor, ameulizwa ya MCA, ameulizwa ya MP. Lakini bado tunaona zinatokea kwa TV. So how are they correcting these fields?
Naam, bila shaka unasema mwananchi ndio msema kweli, na nilikuwa nimekuuliza mtazamaji, je, ungempa gavana wako na serikali ya kaunti alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Naona hapa jumbe ni nyingi. Kuna mmoja kutoka Bungoma, Benjamin Urumbi anasema nampa gavana Lusaka 70% kwa utendakazi wake. Mwingine anasema ni Michael Msingi kutoka Kitui anasema gavana Malombe nampa 50% kwa sababu anaendeleza miradi yake sawa sawa kama alivyoahidi wananchi kaunti hiyo. Beatrice kutoka Taita Taveta anasema gavana wangu nampa 3% maana hata dawa kwa hospitali hakuna. Fatuma kutoka Kakamega anasema nampa gavana wa Kakamega 55% katika kaunti hiyo. Karen kutoka Homa Bay anasema nampa gavana wangu 50%. Masi kutoka Kakamega anasema hakuna alama hata moja, hakuna kazi amefanya. Mwingine hapa anasema nampa gavana wangu Kawira Mwangaza, huyo ni Meru, 78% maendeleo mashinani, kaende kaende kabati kabati. Na Gatobu aka Mutonga kutoka Meru. Mbetsa Mwachiti kutoka kaunti ya Kwale anasema anampa gavana Fatuma 15% kwa sababu haangazii miradi mashinani na pia barabara ni mbovu sana huku mashinani. Mwingine kutoka kaunti ya Nandi anasema anampa Steven Sang 1%. Hebu tusikize kutoka kwa wananchi wa kaunti ya Kisii. Crispin Otieno anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Crispin, hujambo? Wananchi wanasemaje kuhusiana na utendakazi wa gavana Arati na serikali yake ya kaunti mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu?
Na Mashirima, nipo katika barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Kisumu, katikati mwa mji wa Kisii, ambapo hapa nipo kutangamana na wakazi wa kaunti hii. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu gavana wa kaunti hii kuchukua hatamu ya uongozi. Nataka tu kuzungumza na wananchi wa kaunti hii waweze tu kutuelezea kwa mtazamo wao, wao wangependa kuipa ama kumpa gavana wa kaunti hii ya Kisii asilimia ngapi tangu kuchukua usukani.
Hello, hello. Kwa majina naitwa Phyllis. Me, I can just say that gavana wetu amejaribu kufanya awezavyo, especially the dumping site yenye imekuanga hapo Nyambera, I can see it's clear. Na tulikuwa tukipita hapo harufu ilikuwa mbaya sana. We can even say even the construction of roads is just going very well. And we give congratulations to him, especially hizo ma scholarships zenye alitoa kwa wanafunzi ambao hawakuwa wanajiweza katika kaunti yetu. Now we are able to see wale wanafunzi ambao wanatoka from the poor families and those are wale ambao ni ma-orphans, they are capable of going through with their studies through the scholarships that aliwapatia.
Wewe unaweza mpea asilimia ngapi?
I can just say that he deserve 80%.
Asante sana. Huyu ni mwanadada hapo. Tunaye pia kijana mwingine hapa. Hebu tuambie kwa mtazamo wako, tangu Simba Arati kuchukua hatamu ya uongozi, wewe unaweza mrate kivipi?
Naweza kusema ya kwamba amejaribu. Jina naitwa Geoffrey Hamisi. Ni mkazi wa hapa Kisii, nafanya kazi hapa The Place as a property manager. So mimi naweza kusema ya kwamba Simba Arati amefanya kazi nzuri, amejaribu kufanya kazi nzuri, haswa ule uchafu ambao ulikuwa Nyambera. Tumeanza kuona umeanza kutolewa na ile place ilikuwa inanuka sana. So kitu kama hicho mimi naweza kumpatia 85% ndio naweza kumpatia.
Asante sana. Wacha tusikie maoni ya mwingine. Unaitwa nani? Maoni yako ni yapi?
Mimi kwa majina naitwa Josiah Orindi, kwetu ni hapa Nyanjwa. Mimi kwa gavana nasema amejaribu sana mambo ya hospitali na mambo ya usafi hapa Kisii, lakini ningemuomba mambo ya barabara, angalie barabara sana sana hapa Kisii town, kuna mtaa ingine barabara ziko mbovu sana, hivyo kwa kumpea asilimia naweza mpea 6%.
Ngapi?
6%.
6%.
Yeah.
Aha.
Hiyo ndio naweza mpea juu mimi kama mhudumu wa bodaboda, barabara zenye napita ni mbaya sana. Hivyo kwa barabara aangalie sana.
Haya, huyo hapa amempea 6%. Hebu wewe kwa mtazamo wako, gavana amekuwa akiperform aje? Unaweza mrate kivipi?
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Elvis Omari Nyamanya, ni mzaliwa hapa Kisii. Sasa mimi kwa kitu ya kwanza ningependelea kuambia mheshimiwa ile kitu ambayo ametufanyia tangu aingie uongozini, dumping sites, garbages, town iko very neat at the moment. And mambo tuseme interior roads huko nje kidogo kutoka kwa town ni mbaya sana. At least aziangalie kidogo. Sisi kama wana bodaboda tunatembea kidogo, barabara ni mbovu. Lakini tuseme kwa town center it's very neat, na mambo ya corruption irudi chini kidogo. Wale wa so, tuseme wa county, maaskari wa county saizi hawatukimbii sana like there before. So mimi ningempea rating yangu ningempea around 78%. Amejaribu kama hospitali, at least ukienda huko unaweza hudumiwa haraka kidogo compare na there before.
Asante sana. Naam, shukran sana.
Yeah, thank you very much.
Tunaye pia wengine hapa, tuambie unaitwa nani, alafu tangu Arati kuchukua uongozi hali imekuwaje Kisii na unaweza mpatia alama ngapi, asilimia ngapi?
Kwa majina ni mimi ni Samuel Mesocho, ni mkaaji wa Kisii Town. Kwa governor for the last one year, kitu kikubwa sana naweza fanya governor ametufanyia ni ile bursary alitupatia mwaka huu ya watoto wetu. Wazazi wengi walikuwa wamekuwa na shida na fees ya watoto, lakini bursary ya governor akatupatia bursary. Na kitu kingine kama wengine wametuambia ni hospitali yetu ya General, na hiyo sasa ukienda kwa ile hospitali imekuwa sawa kabisa, hatuna shida nyingi. Na mimi kama mwalimu, I'm a retired teacher, nikiambiwa I assess and grade our governor, nitampatia A-.
Asante.
Asante.
Shukran sana. Wa mwisho hapa, hebu tuambie maoni yako tukimalizia.
Jina langu naitwa Tom Ondieki Oleko kutoka Nyanchwa. Mimi ni mkokoteni, mimi mtu wa mkokoteni hapa Kisii. Kisii nitaweza kusema gavana yetu kama Simba Arati amefanya ya maana sana, siau kuona, nitaweza kumwekea tiki namba 1. Hii watoto ambayo walikuwa wanapita mitihani hawana wazazi ya kuwalipia. Yeye alikuwa anawaita na anabalipia mpaka anawanunulia masanduki wanaenda shule. Kitu ya pili, mambo ya usafi. Usafi hapa town amefanya usafi mzuri sana, lakini kuelekea Nyanchwa uende Daraja Mbili na Mwembe Chogo na Kiongozi huko town service, watu wenyewe ndio wanachangia uchafu. Uchafu huu hawatunzi vile wanaambiwa, mwingine wanatupa kwa mtoni kama machupa, makaratasi, hiyo wakerebise. Haya, tukikuja upande wa masikari wa kaunti walikuwa wanasumbua watu tauni, siona kama wanawasumbua. Sasa kitu ya maana nitaweza kusema utaweza kusaidia Wakisii hapa gavana. Hii soko ya Daraja Mbili ni ndogo sana. Hii kwa kuangalia kwangu kuona hii soko ungefaa ungeitengeneza kuelekea Daraja Mbili mpaka Jackson mpaka Nyanchwa na ingine mpaka Gudika hapa. Hapa inunuliwe juu kama ramu, watu wanafanyia biashara na hapa inawekwa mataa.
Unaweza mpea asilimia ngapi?
Huyu nitaweza kumpatia number 1.
Okay. Asante.
Kwa maana nafanya kazi mzuri.
Aha.
Hii mwingine alitoa, alikuwa anatuhangaisha town, hakuna mtu alikuwa anapata raha.
Asante.
Alikuwa ni muasi.
Asante sana.
Na mlivyosikia hapo Mashirima, ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii, wengi wakisema kwamba amejaribu. Kuna wengine pia wamesema kwamba kuna mahali anapaswa kuhakikisha kwamba ameongeza nguvu zaidi ili huduma kwa wananchi iweze kuimarishwa zaidi. Kwa hivyo tutaachia hapo, tunakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukiendelea na mjadala wetu siku ya leo na kuweza kusikia maoni ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.